Fitness.
Safari ya Songea haijaharibika, maana nimetoka Morogoro nimefika Songea. Baada ya kufika Songea nimekutana na haya yaliyokuwepo katika kuungana mapambano ya michezo. Hiyo sio safari, hiyo ni michezo tena.
Ndio.
Baada ya safari nilifika salama, maana sijapata ajali njiani.
Umesema kwamba Shabani Kaoneka kapanda mtumbwi wa vibwengo na haujawahi kumvusha mtu. Imekuwaje leo amevuka?
Yaani kutokana na matokeo yaliyokuwa mtoni, amekuta maji yamepungua na Shabani Kaoneka akaweza kuvuka. Lakini siku zote huwa mto huo haupokei kuvusha wageni. Ina maana alipanda mtumbwi wa Kibwengo akafa akakuta maji yamekauka. Kwa hiyo akashuka kwenye mtumbwi akatembea kwa miguu yake. Karim Mandonga mtu kazi, amejiandaa vizuri, ila matokeo ya mchezo aliyopanga Mwenyezi Mungu ndio yamefikia hivyo. Lakini Mandonga ana masuala ya kusema kwamba anaongea kitu ambacho hakipo, anaongea kitu ambacho kipo, kwa sababu Mungu ndo anapanga kila jambo.
Watu wanasema wewe una mdomo sana kuliko vitendo. Pambano la pili unapigwa KO. Shida nini Karim Mandonga?
Yaani ukisema mdomo, hakuna mwenye mdomo aliokosa, kwa sababu hata wewe unaonioji pia mdomo unao.
Yaani unaongea sana kuliko vitendo ulingoni.
Yaani siku zote kuna vitu viwili. Kuna wale wenzetu wanaimba taarabu na kuna wale wanaimba hip hop, wanatofautiana.
Wewe unaimba taarabu ama hip hop?
Mimi naimba hip hop mzee.
Hip hop yako wewe kila siku unatandikwa tu.
Hapana, kwa sababu ukiniambia kila siku naandikwa, ina maana pambano langu hili wewe unalijua la ngapi, labda kama Mandonga anapigwa
Mfululizo mara pili umetandikwa.
mara ya pili.
Unawaambia nini ambao wanakutazama?
Mashabiki wangu nitaendelea kuwapa moyo kwa sababu Mandonga anajiamini na Mandonga kazi yake hajaianza leo. Sawa, Mandonga ameanza kazi ni muda mrefu. Sawa bwana. Kupoteza hili pambano kwa mara ya pili bado sio ajabu sana kwake yeye Mandonga, kwa sababu michezo ndio ilivyo. Michezo kuna mafanikio matatu, kuna kupata, kuna kukosa, kuna suluhu. Kwa hiyo likitokea lolote kama mwanamchezo inatakiwa ukubaliane nalo ili uwe mwana sports. Ukipinga ina maana unakuwa sio mwana sports. Yaani Kaoneka kunipiga mimi mwenyewe kabahatisha.
Kabahatisha.
Yaani kabahatisha, kuna misukosuko akakutana nayo, kaona utofauti wa Mandonga. Kwa hiyo kumpiga Mandonga sio kama umemaliza kuwapiga mabondia. Nadhani unakumbuka kwamba kuna mtu mmoja anaitwa Lennox Lewis. Walishapigana na Tyson mapambano yasiyopungua matatu. Kuna mtu anaitwa Evander, ashapigana mabondia, mabondia huwa wanarudiana. Kwa hiyo ukimpiga bondia mwenzio kwa pambano moja, usiweke ulakini kwa pambano linalokuja mbele tena nampiga. Hapana, haiko hivyo, kwa sababu yeye anafanya mazoezi na wewe unafanya mazoezi. Yeye anazalisha mbinu mpya na wewe unazalisha mbinu mpya. Kwa hiyo mimi Shabani Kaoneka, swala la kusema kwamba Mandonga nakutana naye nitampiga tena, hilo swala anatakiwa asahau.
Asahau kabisa.
Asahau kabisa, yani kwa sababu yenyewe kanibahatisha. Sawa, kulingana na mchezo, movement, unasema ukifanya kosa moja mwenzio analitumia. Kwa hiyo mimi sishangai kwa kupigwa mimi, kwa sababu duniani wamepigwa wengi, na mimi kwa sababu mchezo nimeupenda, nitaendelea kuperform, nitaendelea kutengeneza ushirikiano wa walimu, na mpaka nitakuja nitawapiga kinyama nyama yani.
Mimi maneno nilikuwa nikiyasikia ilikuwa niumizi. Ila mashabiki zangu walikuwa wanaumiza sana. Na walikuwa wananifuata hadi gym, kwa wanataka tuone unapofanya mazoezi. Nikamwambia maneno nakwenda kuyaziba. Na kweli nashukuru Mwenyezi Mungu amenijalia nimeweza kuyaziba yale maneno. Bondia kama huyu ni mzuri kwa sababu anakujenga uzidi kuongeza juhudi ya mazoezi. Unaona? Sababu yeye muda mwingi anatumia kuongea. Mimi muda mwingi natumia kufanya mazoezi. Ndicho kilichomkuta Mandonga. Mandonga nilisoma raundi ya kwanza alikuwa na uwezo wa kumpiga. Lakini kwa sababu nilitangaza kuacha ngumi, nikasema ngoja nionyeshe wananchi nimeamua kurudi kwenye ngumi, lakini nisimalize haraka haraka. Ngoja nimfikishe hata raundi ya tatu ya nne ili nimpige kelele nao waonje ladha zangu za kurudi kwenye ngumi. Mimi narudiana naye hata kama sisi kwanza pambano ndalo kuja kama narudiana hata mazoezi sifanyi kwa sababu nishazoea uzoefu wake uko wapi.
Anasema umembahatisha lakini.
Sawa, lakini si ndo kapigwa? Mimi kutokana na mabondia niliyokutana nao maneno yake yalikuwa yanisumbui. Kwa sababu kuna mabondia nimekutana nao ni wakali. Yeye kwanza mimi nilikuwa hata simjui.
Huyo Karim Mandonga.
Nilikuwa simjui, nilikuwa namsikia sikia. Umeona?
Kwa hiyo umemjulia wapi? Ulingoni hata
Nimemjua baada ya tumeitwa kusaini, umeona? Nikabaki sasa kaona ubondia kawaida sana.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.